Kwa sasa baada ya kuwa ametoka hospitali, mgonjwa tuseme ye mwenyewe Professor Jay, sisi kama familia tumempeleka eneo maalum kwa ajili ya recovery. Unajua kwa kipindi ambacho umeugua kwa muda wa siku zote hizi 127, mtu aliyekuwa amekaa tu amelala tu ICU kwa kipindi chote hicho, uwezo ukatoka ukaenda moja kwa moja tu nyumbani, unaona. Kwa hiyo huwa kuna hizi rehabilitation center ambazo mtu anaweza akawa pale akapatiwa uangalizi maalum kwa kipindi hicho ambacho ana recover. Ile huwa ni muhimu sana, inasaidia kumpatia mtu recovery. Ni therapy anapata mbalimbali. Kwa hiyo yuko katika eneo maalum kwa ajili ya uangalizi huo, na pale ambapo sasa wale watu wa eneo hilo la uangalizi wakiwa wamejiridhisha kwamba sasa anaweza akaenda nyumbani kabisa, basi tutawataarifu tena kwamba sasa yuko nyumbani, na mtu yeyote ambaye anaweza kujisikia kutaka kuja kumtembelea, kumpa pole, basi tutawaambia ili kusudi afike nyumbani kuweza kumuona na kumpa pole.
Kiufupi yuko sehemu salama, ila muda inategemea, mambo ya Mungu ni mengi.
Okay.
Unaweza ukasema mwezi, ikakaa wiki moja akawa ameshapona akaja hapa. Kwa hiyo muda ambao atachukua pale, kama ataendelea kuwa pale au atahamishwa tena sehemu nyingine, lakini kwa sasa yuko sehemu ambayo ni salama zaidi, na atakapokuwa tayari ama sisi tutakapokuwa tayari, basi mtasikia kitu kingine kinachofuata.
Mmemshukuru Rais kwenye upande wa alipomtuma waziri na akasema kwamba serikali yake itashughulikia gharama zake za kimatibabu. Kwa maana hiyo Watanzania wafahamu ya kwamba kwenye huduma zozote zile za pale hospitalini hakuna deni wala hakuna jambo lolote, na hata hakuna msaada mwingine labda hata wa kifedha ambao unahitajika, kwa sababu tayari kashatoka hospitali, tunajua atakuwa nyumbani, labda kuna vitu vya kutumia na vingine.
Kiukweli kwenye suala zima la uuguzi, yani kiafya, 100% serikali ili take over. Vitu ambavyo tulikuwa tuna deal navyo ni sisi wenyewe, make sure tunafika hospitali, make sure tunaleta chakula na vitu vingine vidogo vidogo, kuna supplements, manini, kuna vitu vingi sana ambavyo it's not only dawa na kila kitu, lakini kwenye sehemu nzima ya dawa, sikulala, sikufanyaje, vitu vyote ambavyo unahisi kwamba hospitali vinaweza kuhitajika vilikuwa covered na serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan.
Na ndio maana tupo hapa kwa ajili ya kumshukuru hasa Rais Mama Samia kwa kufanya hivyo, kwa kutufanyia utu huo, kwa sababu si jambo rahisi, sio jambo rahisi kwa kiongozi wa nchi kama rais kuweza kusema kwamba naomba niseme namtibu sasa serikali kupitia mimi rais na tutamtibu msanii. Sio kitu rahisi. Nadhani hata nyinyi wenyewe ni mashahidi kuona hili jambo kutokea katika nchi yetu ni mara chache. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais na serikali yake yote kwa ujumla kwa kuweza kumgharamia gharama zote za matibabu ya Professor Jay mpaka jana alipotimiza siku ya 127 kutoka hospitali. Gharama zote zilikuwa zimelipwa na serikali.